Siku hii ya leo nikafikiria jambo moja.
Jambo gani?
Hivi unajua si Mungu ametusaidia sana.
Ehe.
Katika dunia tuliopo sasa hizi binti kuishi bila mahusiano anaona ni mateso, hawezi kwanza, hawezi kabisa.
Haiwezi sana, hawezi kabisa.
Alafu kufanya kazi zake, kuishi mwenyewe, akajilisha, akajivisha. Umewahi kuona?
Yaani
Ah, Mungu ametusaidia sana. Mimi yani unichukulie eti mimi ana leo hii sijizini tena, mimi nilikuwa najizini daima.
sana.
Ha, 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 msinichanganye, msinichanganye.
Hey.
Mlikuwa mnasema mada gani?
Mbona hata bila salamu kweli dasi.
Ah, yaani mada mliokuwa mnaongea imenichokonoa.
Kwa nini usalimii?
Mlikuwa mnasema eti
Mimi niko namwambia Daimi kwamba Mungu ametusaidia sana. Hivi unajua sisi tulikuwa ni mabinti ambao tunaamini kula vya vijana, yani naamini John we John, naomba nitumie 500 ya vocha John.
sasa wewe upigi simu kuomba chochote kwa John, kwa akina kaka.
Na ya kutolea Joni.
Dasifa, mimi najitosheleza maisha yangu. Ndio maana nasema huyu Mungu namshukuru sana kwa vile alivyonisaidia.
Haya, Mungu akifanya njia, kaka wa kanisani akatokea akasema dada, yani akakubariki, unafanyaje?
Kwa nini anibariki?
Kaka wa kanisani, si mnabarikiana?
Unajua maana ya kubariki?
Labda akakununulia labda viatu, sendo, akakununulia yani kila kitu, hela za kusuka nywele, akakulipia saluni, kila kitu.
Wewe Dasifa. Ngoja kwanza.
Unakataa?
Wewe ngoja kwanza nikwambie, atambariki mtu ambaye anaenda. Mimi hata nibariki kwa sababu gani? Kwa nini nibariki?
Anakubariki tu, labda Bwana
Ai, kwa nini nibariki?
Kwani anajua, unajua maana ya kubariki?
amenituma akubariki. Yaani akupe kitu kitakachofurahisha moyo wako, yani akupe chochote.
Kwa nini anipe mimi?
Sasa kwani akinipa
Kwa nini asiwape vijana wenzie? Kwa nini anipe mimi? Vijana wenzie hao.
kitu cha kunifurahisha moyo wangu ndio amenibariki?
Labda Roho Mtakatifu amemwambia hivyo.
Ah, Roho Mtakatifu ni wa kuzimu.
Roho Mtakatifu gani? Roho wa kuzimu huyo.
Ni wa kuzimu.
Roho Mtakatifu haya, wewe Roho Mtakatifu akikwambia utoe zawadi kwa kijana, yaani ununue.
Ah, nikatoa yani wanawake wote leo wamewaruka, wanawake wote wamewaruka.
Roho, unajua roho, unapingana na roho akikwambia hivi.
Wewe ni roho vijana.
Haya, mfano, haya, akakwambia labda umnunulie kijana simu kama hii, labda Roho Mtakatifu.
Wewe leo mimi sina. Roho. Ameshindwa kuniambia nimnunulie dada Emi, amehama.
Si unaona simu yenyewe iko kama I love you.
Ah, mimi sitaki kuiongelea hii, najua umepewa huko na vijana, sitaki kuiongelea hiyo simu.
Umeona Asijapewa na vijana.
Ah, niambia nani nimekupa hii? Si basi.
Hii nimenunua. Sasa haya.
Ah, sasa si ndio hivi hawafanyi kazi hao Demi. Mimi ndio maana nasema Mungu ametusaidia sana.
Sasa basi naomba niwaulize swali. Ile swali nalowauliza sio kwamba ni la kwangu, nauliza kuna dada mmoja kule kwetu Kagera alikuwa ananiuliza. Alikuwa ananiuliza ile dada anasema hivi, unawezaje kuishi bila mahusiano ya kimapenzi? Hivi inawezekana kweli? Yaani nilikuwa nauliza hivi, kuna dada mmoja kule kwetu Kagera amenituma niwaulize swali.
Ehe. Aha. Eh.
Amesikia tinyewe mnasema unaweza kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala bila njia mbadala.
Eh.
Unajua mabinti wengi sasa hivi ukimwona ametulia hivi usimuone tu.
Eh.
Yaani hapo hapo alipo anakuwa anajizini, anajichua.
Mhm. Eh, ah, huo uhakika.
Yaani anamzoom kijana yoyote, anazini naye kwenye ndoto.
Sina mashaka, sina mashaka. Hiyo ni uhakika. Eh, hiyo ni uhakika.
Sasa yeye hizo ndoto zinamtesa, anasema eti anaweza akatokaje hapo?
Aha. Ah, uwezekano upo Dasifa. Na mimi siku zote waga napenda kusema kama alivyosema kwamba alitusikia tunaongea kwenye clip. Mimi siku zote waga napenda kusema kwamba mtu ukiamua kutoka kwenye tabia fulani unaweza.
Ndio.
Hebu ngoja nikwambie, mimi hapa nilikuwa najizini, najichua. Ah, sijui nikufafanuliaje nielewe. Mimi nilikuwa najichua, lakini sasa sijichui tena. Utaniambia haiwezekani hapo?
Kwa namna gani labda wewe umewezaje?
Haya, mimi kitu ambacho kimenisaidia sana, kwanza mwanzoni kabisa, siku za kwanza kwanza kabisa nilianza kuomba, na hiyo kuomba nilisikia.
Unakemea, unasema kwa jina Yesu nakamata pepo la kujizini nalivunja.
Nilipewa maelekezo, nilisikia ibada za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, alafu nikasikia na
Namuogopa huyo mkali.
kwenye uovu, kwenye uovu, kitenda uovu sana mwe mwe mwe
Hivi anacheka kweli?
Sana tunacheka naye.
mwe, anacheka sana sana, lakini ukiwa mwovu ufanye kazi, unategemea vya watu.
Sasa anaongea kwa ukali huyu.
Hapo lazima uone ukali wake, atakukemea kweli haswa, hata kukuzabua.
Kwa hiyo nyewe mnakuwa mnacheka naye tu vizuri.
Ukiwa muovu ndio utajitenga naye, lazima ukae mbali. Ukiwa muovu unatenda kabisa.
Maana nuru na giza havichangamani.
Sasa ndio nimsaidie huyo binti aliyekutuma. Jambo la kwanza mimi lililonisaidia ni maombi.
Nitamwambia,
Hapo ya maombi ndio niliyasikia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa anaelekeza.
Sasa unakuwa unaombaje?
Maombi unayoomba unaomba hivi. Kwa sababu wewe tayari unakuwa ni mwathirika wa tabia fulani mbaya. Hauanzi kwanza kukemea mambo mapepo wakati wewe mwenyewe bado una shida. Unajianza na wewe.
Wakati mwenyewe ni pepo, unakemea mapepo
Mapepo unajianza nayo kwamba Mungu naomba unisaidie nitoke kwenye hii tabia, kwa sababu siku zote Dasifa usione watu wanajizini ukajua wanapenda.
Kwa hiyo sasa Yaani kwa hiyo niwe naongea kwa Mungu hivi, Mungu nisaidie niache kujizini, Mungu nisaidie tamaa iondoke.
Ndio, haya ndio maombi yenyewe. Maanake unaombea udhaifu wako ili uweze kutoka.
kwenye ule udhaifu uliomo.
Awanze simi wewe uwezo leo ukawa una shida unaanza kwambia Mungu aponye wagonjwa. Mungu akati mwenyewe una shida.
Walioko mahospitalini
Anatakiwa waokoe watu Wanaokuwa wanaangamia.
Sasa na mwenyewe unaangamia.
Na wewe umeangamia.
Ila kweli.
Unakuwa unaangamia. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Basi anze tu na maombi ya kuomba, kujiombee mwenyewe.
Sasa niulize swali lingine. Anaweza kweli binti aanze kutembea barabarani kuuza kama hana mtaji, labda mtaji labda mpaka milioni 2. Sasa anazipata wapi hizo milioni 2?
Wewe hataki kazi. Mimi nachoamini mtaji hata 1000.
Hataki kazi, anataka
Anataka kazi mtaji milioni 2.
Kuna kazi ya kufua nguo za watu, haihitaji mtaji.
Mtaji kufua nguo,
kufanyaje? Hilo nataka.
kuosha vyombo ndani mwa watu unapewa 1000, 2000.
Piga deki.
Yaani unatoka hapo unaenda kwa watu unaenda kufua nguo.
Na kuosha vyombo.
Alafu ndo mtaji huo.
Mtaji unapata pale unaosha vyombo.
Kisha
Sasa pale mtaji wanakupa hela 5,000 haitoshi mtaji.
5,000 unauza maparachichi na sifa.
5,000 unasema sio mtaji, watu tunaanza na 1000.
Mtaji labda milioni 3.
Wewe hutaki kazi sasa. Kwa mtu aliyeamua kabisa mwenye moyo kufanya kazi.
Ila msijua mimi nina shida, mimi sinaga shida mimi.
Wewe
Mimi
Kweli unaonekana.
nakujua, kwanza unakulaga kwa watu.
sina shida. Hata kule Kagera. Yaani mimi sina shida.
Mimi nakujua.
Nimekuja mimi kuna rafiki yangu tu amenituma nije niwaulize. Mimi sina, ukajua mimi na tamaa.
Wewe lakini hapana dasi, njoo nikwambie.
Mimi sina shida. Kuna dada yangu amenituma nije niwaulize.
Njoo nikuelekeze kitu kimoja. Wewe hapo ulipo una shida. Tena shida sio ndogo, shida zimekuja kwa sababu ukiona binti hafanyi kazi
Shida gani? Shida gani? Haya, iache hiyo shida, iache hiyo shida. Nimeuliza mtaji hiyo 2,000 atafanyia nini? Kwa sababu akienda kufua utampa 1,000, 2,000. Itatosha mtaji?
inatosha sana sana sana. Anaenda kujumua ndizi za 1000 anauza anapata 1500. Tayari huo ni mtaji.
Alafu akitaka kula chips mayai labda ametamani chips mayai na kitimoto.
Kwa nini ale chips mayai? Unakula chakula ambacho kiko nje ya uwezo wako. Ndiko ule chakula kilicho ndani ya uwezo wako. Nunua figiri fungu moja 300 weka faida. Figiri fungu moja chemsha kula na ugali.
Haya, swali lingine sasa, ila mnisamee kwa usumbufu, nitaenda na rekodi hapa, nitaenda kumsikilizisha yule dada.
Unanisumbua sana.
Swali lingine nauliza hivi kwamba mfano dada huyo anasema hivi, alikula vya vijana, kula vitu vya wanaume, alikula vingi, alikula. Basi sasa alivyokula wakawa wanamwambia
Sema haraka.
uturudishie. Sasa yeye hana hela ya kuwarudishia.
Ndio hayo madhara ambayo na wewe unapokea vya wanaume na wewe si unapokea. Mimi siku zote Dasifa huwaga nasema kitu cha mwanaume hakiendi bure. Na ndio maana wakati mwingine napendaga akiendi bure.
Hata kama ni kaka wa kanisani.
Kitu cha mwanaume akiendi bure.
Ndio wewe na huyu mnasemaga eti jasho la mwanaume aliendi bure.
Yaani amekuona aliendi bure. Yaani amekuona wewe tu kanisa zima mabinti wote vijana wote akakuona wewe tu akakupa wewe kitu.
Roho amemtuma labda ampe huyo.
Vijana wengine hajawaona.
Hajanipa mimi.
Amempa nani?
Amempa rafiki yangu ndo amenituma nje niwaulize, yule rafiki yangu anawaogopa.
Na wewe nasikiaga taarifa zako. Kwani wewe sisikiagi taarifa zako?
Yule rafiki yangu anawaogopa, eti nyie mnakuwa muongee mnashinda na sura za kikauzu kauzu, yani eti nyie hamcheki wala muongei, ndio maana amewaogopa.
Kwani wewe sisikiagi taarifa zako? Hapana, hapana, hapana. Hapana, si sasa mbona umekuja? Mbona tumeongea naye?
Nimejilipua tu hivyo hivyo.
Kwani sisi tu ni wakauzu?
Kujilipua wewe umezidi
Lipua. Ndio maana mimi
Kwani si wewe umetuona sisi ni wakauzu? Nasema njoo nikwambie. Yaani nje na Mungu, nje na Mungu, sisi wanadamu waga tunakuwa tuna mahangaiko sana.
sana
Na hata kama unajua wakati mwingine mimi waga nasemaga kwamba
maraba.
wakati mwingine waga nasema hivi, binti usipojitambua utaishi kwa kuteseka sana.
sana,
Usipojitambua utaishi kwa kuteseka sana.
Ila tunakuwa tunawatamani mnavyoishi. Hata yule rafiki yangu yule tulikuwa tunafikiria, tunaona tunawatamani.
Sasa Dasifa, kwa nini mbona wewe kila kama wewe mbona mara nyingi waga tukionana naongea magumu kwa nini?
Lakini maisha yenu magumu.
Sasa kwa nini mnayatamani kama ni magumu?
Kwanza mnafokewa kanisani. Ile mchungaji wenu anafoka.
Sasa bila kupokewa sisi ungetuona na hizi hali tulizonazo leo Dasifa. Mbona mimi ungenikuta na mimi niko na wewe napewa hela na vijana? Ningekuwa sifokewi, siambiwi kwenye penye nakosea.
Ila kuna mwingine dada mmoja hivi mnasali naye aliniambia hivi eti yeye eti alikuwa na tabia mbaya. Eti haya, endelea kuongea. Ulikuwa unaongea nini?
Nasema hivi, kama tungekuwa tupokewi kanisani na sisi tunalelewa kama nyie venye mnaambiwa, yaani unashangaa
Na sisi mchungaji wetu hakemei.
ulete tu sadaka, si ndio?
Hata kama umeleta sadaka umetoka labda umeongwa huko, hawezi kukufukuza.
Sasa mimi
Ukija anakwambia hivi,
ndio maana uko na hali hii ulionayo sasa.
anakwambia Mungu anaona moyo.
Hayo ndo matokeo.
Sasa nyie mchungaji wenu yaani anakemea, anaongea kwa ukali.
Sasa wewe ndo matokeo ya mchungaji wako wewe. Sasa angalia Dasifa, njoo nikwambie. Wewe hivi ulivyo ndo matokeo ya mchungaji wako. Yaani mchungaji wako ndo amekuzaa wewe. Unategemea vitu vya wanaume.
Yaani kwa hiyo unachotaka kuniambia.
Unakula kwenye nyumba za watu. Na mimi ni zao la mchungaji wangu.
Alafu kingine sio kanasema eti ni magumu, eti ni kweli ni injili ngumu, eti nakufanya wewe mtu mgumu hata kwenye mazingira magumu. Ni kweli?
Ndio. Kuna mazingira mengine
Yaani mazingira magumu hata ya ushawishi wa vijana unashinda.
unashinda.
ndio.
Kuna mazingira mengine binti akiingia anapotea, lakini wewe ukiingia unatoka salama. Mfano, Nikutolee mfano. Kuna sehemu unakuta kwa mfano kama sisi mitaa yenyewe tunafanyia kazi. Unakuta kuna vijana wanafanya kazi, wana fedha,
Mitaa hii tunayofanyia kazi.
Na mimi naona vijana hata kazini kwangu wanakuwa wanakuja wanashinda tu wanaongea.
wana nini, wana nini.
Nashindwa kuwafukuza.
Kijana anakuja hapa, kijana unakuta anakuja hapa, ananunua mafuta 20,000. Dada chukua na 5,000 hii ya soda, unamwambia hapana baba.
Sasa wewe unaifanyaje hiyo?
Nilizo nazo zinanitosha na kushukuru sana asante, lakini hela sina matumizi nayo.
Au mwingine anakuja anakuwa kama amesahau chenji.
Namrudishia.
Unasema kaka umesahau chenji hii hapa hela.
Namrudishia. Namrudishia. Lakini wewe kwa sababu kwa shida ulizonazo na kazi usizopenda kufanya kazi.
Sisi mchungaji wetu alituambia hivi, hiyo inakuwa ni mpango wa Mungu.
Mwe poleni sana.
Mungu ndo anamsaulisha huyo.
Sasa nyie ni waizi nyie. Nyie ni waizi nyie, wadhulumaji.
Yaani kwa hiyo wewe umeniambia hivi, wewe yani nyie hivyo mlivyo ambavyo mnakuwa na maisha hata ya mvuto. Eti kwa hiyo wewe ni matokeo ya mchungaji mkali, alafu mimi ni matokeo ya mchungaji mpole.
Mwenyewe nakuja na hela zenyewe mmeongwa na saweka huko kwenye kapu.
Lete sadaka.
Anaombea
Ila tu kusema ukweli mimi nawatamani.
Weka kwenye kapu, weka.
Sasa Dasifa sisi hapa, yaani ukisha tu kututamani utakuja fanya chochote.
Nawatamani kwa sababu unakuta yani maisha tunayoishi mimi nasikia kwanza nakuwa najiuliza, nyie hamtaki kuolewa.
Anza kufuata yale ninakuelekeza.
Yaani mnaishi tu kwa namna ambayo mmetosheleza. Kwa hiyo kijana hata kuwasumbua sio rahisi. Lakini nyie mnaokuwa mnataka kuolewa, hamtaki kuolewa, nyie hata mna nani? Mnakuwa hamtaki kuolewa lakini vijana bado nakuwa nawatafuta. Sasa sisi ambao tunakuwa tunataka kuolewa, hata ukitafuta umuoni.
Sasa kwa Dasifa unajua, njoo nikwambie, nje na Mungu.
Labda ni mkosi.
Yaani njoo nikwambie sisi thamani yetu au niseme thamani ya mabinti wa pale kanisani.
Thamani ya maisha yetu inapatikana ibadani, kwenye maombi.
Kanisani kwetu inaongezeka vile wanavyokuwa wanazidi kufanya ibada na
Alafu na mchungaji wenu nisikia siku moja anasema hivi, mimi kanisani kwangu, alisema hivi, mimi kanisani kwangu binti akitoka alikotoka kama alikuwa hajawahi kuzini, akifika kwa sababu ya usimamizi uliopo ni atakuja kuolewa akiwa hajawahi kuzini hivyo hivyo.
alafu shida zao wameziweka wapi?
Alafu akazia kusema hivi, hata kama binti alikotoka alikuwa amezini sana kama mbwa, ameitwa majina yote, mama cha wote, mama Ruma, jamvi la wageni, lakini akifika kanisani kwangu atafanya ibada, atabadilika na vijana wa zamani yaani watakuwa wamzoi tena kama anavyosemaga huyu dada Emi.
Ni kweli. Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Kwa sababu Dasifa,
Yaani unajua kanisani saizi kuna mambo mengi. Usione hivi wakaka wa kanisani wasumbufu. Ukifika tu wanakuomba namba. Wakisha kuomba namba anaanza kukupigia, kukuelimisha.
Unadhania anaweza kaomba kwa mtu yoyote, anaona na wewe umejirahisisha.
Omba, umeomba. Dada, amka uombe. Haya. Kuomba tu unaamka naomba.
Tuombe maombi ya saa 6 online.
Soma Zaburi, soma wimbo ulio bora.
Online.
Soma wimbo ulio bora 4
Soma wimbo.
Si ndio hayo yanaendelea kanisani kwenu Dasifa?
4 8. Usiamshe mapenzi mpaka atakavyoona vyema yenyewe. Haya. Yaani hivyo ndio vitabu wanakuwa wanakusomea ya kukuchochea kuzini.
Si ndio kanisani kwenu, lakini wewe unajifanya kama unanipa story, lakini si ndio yanayoendelea kwenye simu yako?
Kanisani kwetu.
Si ndio yanayoendelea hayo eh.
Kanisani kwetu. Mwanakwaya kwani wanakwaya usione tu vile wanacheza. Wana mambo magumu, wana siri nzito.
Sasa Dasifa, kwa nini usifuate ushauri wangu na kushauri kila siku?
Mimi ushauri wenu ni mzuri lakini ni mgumu, huo mfumo mimi utanishinda.
Sio mgumu. Yaani
Yaani eti
Mbona si tumeweza?
wewe ni kuamua tu. Hemu amua Dasifa.
yaani mimi kuamua nitaamua, lakini sasa eti yani ushinda tu, yaani ukimaliza kazi unaenda kanisani tu kila siku. Usiende kupiga story, kupata habari mpya mpya.
Sasa wewe kwenye story zinakuongezea nini? Wewe ukishapiga story zinakusaidia nini?
Zinakusaidia nini?
Zina ni refresh mind.
We.
Basi twende kanisani ukarefresh mind.
Hebu niambie ukweli. Hicho kitu chako hicho kikosi wanaume hiki. Umefreshika ile mind.
Mimi siwazi, rafiki yangu tu ndo amenituma nije niwaulize ushauri huo.
Acha bwana Dasifa.
Mimi siwazi.
Sisi kwenye ibada tunapata faida na ndio maana tunaenda kila siku. Mimi nisipoenda ibadani Dasifa, mimi ni malaya. Unajua ni malaya mimi?
Cha mama cha wote.
Ni malaya mimi. Ni malaya sana mwizi.
Dada Sifa.
Jambazi. Mimi hapa.
Dada Sifa.
Nje na ibada.
Kwa hiyo ibada na zinakusaidia usiwe malaya.
Sana.
Sana. Yaani hizo ndio msingi wangu mimi.
Basi Dada Sifa, tukwambie tu ukweli kwamba ibada ndio zinazotusaidia sana sisi kuweza kuishi bila kuwa na
Sana. Sana. Njoo nikwambie mimi hapa sasa hivi kanisani kwetu pale na miaka mitatu. Na miaka mitatu sijawahi kushinda hata mara moja. Yaani sijawahi kukosa kila siku.
Kila siku, yani miaka 3 yote unakuwa kanisani.
Sijawahi kukosa hata siku moja. Sijawahi kukosa.
Na kwenda kuongea umbea huko majirani, kupata habari mpya mpya.
Sina muda kwa sababu haunisaidii chochote. Umbea mimi haunisaidii chochote.
Kutafuta ubuyu mtaani.
Ubuyu haunisaidii chochote. Haunisaidii chochote. Mimi na vitu vingine vya kufanya.
Basi akina dada naomba niwashukuru kwa sababu ushauri wenu ni mzuri.
Rudi hapa. Rudi hapa.
Nitaenda nitapambana.
Ngoja kwanza.
Ngoja nitamwambia rafiki.
Wewe sasa.
Mimi sina shida, ni kweli rafiki amenituma kanisani.
Lini utakuja kanisani?
Nitakuja lakini sasa mnakuwa nyie namba, mimi sina shida, ni rafiki amenituma.
Namba za vijana ulishafuta kwenye simu?
Ha?
namba za vijana, tunaomba tukague simu yako.
Mimi simu yangu haina shida.
Hawezi Dasifa
Simu yangu haina shida, labda ni vijana, ni yule dada amenituma eti ndo anasumbuliwa tu.
Njoo niangalie kama ina shida.
Ah, nitakuonyesha. Ah, saizi hapana.
Njoo niangalie kama ina shida.
Saizi hapana. Kwanza ina password.
Njoo niangalie.
Kwanza ina password sikutolei.
Kwa nini unaweka password sasa kasimu kadogo unaweka password ya nini?
Ili wasisome some message.
Message zako zinaandika nini?
Zinakuwa na siri.
Ah, njoo nione.
Ah, zinakuwa na siri.
Siri gani? Siri gani?
Haya, mimi naomba niwaage.
Yaani wewe Dasifa wewe.
Nitaenda nitamshauri.
Tunaomba tusome message kama wewe hauna shida.
Ah, nitawaonyesha kwanza.
Sasa leo unakuja kanisani.
Ila nitakuja. Si mnaona nimeanza kufanya mazoezi ya kuvaa magauni ya kanisani kwenu.
Yaani nimekapenda sana kagauni kako umejitahidi sana sana sana.
Si mnaona? Gauni ni kubwa hili na mimi nimeanza kuvaa.
Ila hapo bila shaka umepewa na mwanaume.
Hapana. Mimi nimesema hivi, mimi sio omba omba.
Wewe unakataga kila kitu lakini mimi stori zako wewe nazisikia.
Mimi nimesema sio omba omba.
Ni omba omba, unaombaga sana hela za wanaume.
Utakuwa unasikia stori za rafiki tu.
Unaombaga sana hela za wanaume wewe.
Mimi hapana.
Aha.
Mimi siombi.
Mwangusi yule, mbona aliniambia kuna hela umechukua?
Mimi simjui.
Mwangusi. Na sipo mjui Mwangusi wewe?
Itakuwa ni rafiki yangu yule.
Aha, Mwangusi aliniambia kuna hela ulikuwa unamuomba.
Simjui. Sijawahi. Mimi siombagi hela kwa wanaume.
Aya, Abishalom.
Abishalom mimi unanitajia majina mageni.
Wewe Dasifa, Abishalom yule mtembesha bajaji, mtembesha bajaji.
Labda rafiki yangu. Unajua utakuwa unanifananisha na rafiki yangu.
Yaani uko nje habari zako zimejaa, zimejaa vile unavyoishi.
Haya, mimi sina shida yoyote.
Maisha yako yanatia aibu bwana.
Nilikuwa nawauliza tu.
Hauna shida. Lazima una shida.
Haya, tumalize. Nilikuwa na basi huyo rafiki nitamtuma ambaye ana shida.
Lini utakuja ibadani? Lini utakuja kanisani sasa?
Mimi nitakuja nikijifikiria, nitakuja kwanza.
Ah. Lazima uokoke bwana, uokoke. Haya maisha sio mazuri bwana.
Nitakuja. Nitaokoka, nitaokoka.
Haya maisha sio mazuri.
Nitaokoka, msinilazimisha lakini nitaokoka, nitaokoka. Awaaga basi.
Humu ndani usio unakuja tena. Kama sasa hivi utakuwa unakuja unaniuliza maswali alafu hutaki kubadilika.
Ah, nitaokoka. Nimesema nitaokoka, naenda kupeleka majibu kwa rafiki yangu yule. Atakuja, mimi sina shida.
Dada Emi, yaani Dasifa. Na ndio unajua sasa hivi huyu Dasifa mimi simshangai. Kwa sababu mabinti wa saizi wa miaka hii ndivyo walivyo.
Wanapenda kuseleleka.
Haamini katika kazi, haamini katika kula vya kwake, yaani anaamini kwenye kulishwa na wanaume. Ndio hiyo shida.
Ni kweli.
Huko mtaani wa kila mara anasema vibaya kila mara.
Mtu unataka chipsi nyama wakati huna uwezo wa kula chipsi.
Kazi anazozifanya zieleweki, ila kila siku anapenda kula vitamu. Utamkuta kwenye mishikaki na vinyama vinyama.
Tulikuwa tunasema hivi, kuishi bila mahusiano inawezekana, kuishi kwa kula mali zako inawezekana, kuishi bila kumtegemea kijana inawezekana.
Sana.
Amua tu. Unajua maisha ni kupanga, na kupanga ni kuchagua. Kila mtu anapanga aishi maisha gani. Unaweza ukaamua wewe uishi maisha ya anasa, ila ujue kwamba hakuna mtu ambaye hatafia kitu. Huyu atakufa kwa ajili ya Bwana, huyu atakufa kwa ajili ya mema, atakufa kwa ajili ya lile, na mwingine atakufa kwa ajili ya mpenzi, mwingine atakufa kwa sababu ya kugombania mwanaume, mwingine atakufa kwa sababu ya kupenda sana mpaka anapata BP, anampenda mtu mpaka anataka hivyo. Mwingine atakufa kwa sababu amempenda mke wa mtu na hiyo mke wa mtu amemgombania mpaka wameuana. Kwa hiyo chagua ufie nini. Kila mtu atakuwa na cha kufia. Chagua ufie nini. Chagua maisha utakayoamua wewe kuishi, wewe utakayoona vyema. Basi jua kwamba kuishi kwa ubaya na kwa wema, au kuishi ukiwa malaya, ukiitwa majina yote ya takataka, yote inawezekana. Utaamua wewe uitwe jina la heri au jina la shari. Neema ya Kristo iwe nanyi na iwezeshe kuweza popote pale ambapo utasikia maneno.